Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, ni kusema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, kusema ni asante kwa yote ambayo Mungu anatutendea na kwa maisha yetu ya kila siku. Tuendelee kujiweka mbele zake Mwenyezi Mungu, tuendelee kusimama mbele ya Kristo, tuendelee kusali, tusichoke. Mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, lakini tunaposimama kwenye maombi, tunapomlilia Mwenyezi Mungu, tunapomuitisha Mwenyezi Mungu, hutenda na hutenda kabisa. Tunapomuitisha Mwenyezi Mungu, hufungua njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa njia ya maombi tu, kusali na kumwamini Mungu, ndio mambo yanafunguka katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tasoma mstari wa 21 hadi 25. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao yakawa yakienda kwa shida sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Magurudumu ya magari ya Wamisri waliokuwa wanawafuatilia Waisraeli, Mungu aliyakwamisha yakawa yanaenda kwa shida sana. Yalikuwa yanakwama, hayasongi mbele. Yalikuwa yanaenda kwa shida sana. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wakati huu wako kwenye safari ya ukombozi, wako kwenye safari ya kukombolewa. Mungu anawatoa, amewatoa kwenye nchi ya Misri, kule ambako walikula shida, kule ambako walipitia changamoto nyingi, kule ambako walikuwa wanafanya kazi na hawalipwi, kule ambako walidhulumiwa na walifanywa mambo mabaya, wakamulilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli walipokuwa wanateswa sana wakiwa Misri, walifanya nini? Walimulilia Mwenyezi Mungu.
Na Mungu akasikia kilio chao na akasema lazima nikawaokoe watu wangu. Akawatumia Musa. Akawatumia nani? Musa. Alipowatumia Mose, Farao alikuwa mgumu, hata alimtukana Mungu. Aliwadharau wakina Mose, akasema hata waachilia Waisraeli waende, hata waachilia. Na kwa sababu Mungu alikuwa ameamua kuwatoa Waisraeli utumwani, mwenyewe alitumia mbinu zake kama Mungu, na vile alimtuma Musa na Farao amekataa, mwenyewe alitumia mbinu zake akaachilia mapigo. Mapigo yakawa 9 na mwisho pigo la 10 ambalo ni mauaji ya mzaliwa wa kwanza wa watu, mfungwa, kila kitu cha wa Misri. Hapo ndipo Farao aliweza kuwaachilia Waisraeli waende. Hapo ndipo aliachia kuwaachilia Waisraeli wafanye nini? Waende. Tumsifu Yesu Kristo. Farao walipowaachilia Waisraeli waende, baadaye tu hivi kidogo Farao akaona tumefanya makosa, turudishe hawa Waisraeli waendelee kutufanyia kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanatutumia kufaidi, kutengeneza mali, kutengeneza pesa. Wanatutumia sisi, wanatutukana, tufanye chochote. Lakini wakati tunatoka kwenye mikono zao, unapata pia wanang'ang'ana waturudishe, kwa sababu kutokana na kwetu wanafaidika, wanatengeneza pesa kutokana na sisi. Kwa hivyo hawatutafuti, hawatufuatilii waturudishe kwa sababu wameona wamekosea ama wanataka watusaidie. Hapana, ni kwa sababu wanatengeneza faida kutoka kwetu. Kuna watu wanataka kukaa tu na wewe, hata kwenye kampuni zako kule ambako unafanya kazi, wale ambako unatoa huduma, unaweza pata watu wanapenda tu kukaa na wewe kwa sababu sio tu kwa sababu wanakupenda, ni kwa sababu ya faida kuna kitu wanapata kutoka kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kafaida fulani wanapata kutoka kwako. Kwa hivyo wanaamua kukurudisha. Hivi ndio walikuwa wanataka kurudisha. Na pia walikuwa wanataka kwenda kuwaangamiza. Hamwezi mkatoka tu hivyo kwenye mikono zetu. Walikuwa wanaenda kufanya nini? Kuwaangamiza. Kumbuka Waisraeli walikuwa wameenda, wameanza safari yao ya kwenda kabisa. Na Waisraeli walifika kwenye bahari ya Shamu. Mnajua bahari sio mto wa kusema nitakanyaga hivi niende. Huwezi. Hasa walikuwa wamesimama hapo wanawaza tufanye nini? Hata wanamlalamikia Mose kwa kuwatoa Misri. Wanasema huko kulikuwa na makaburi, tungezikwa huko. Sasa hapa tunaenda kuangamia. Na nyuma yao Farao na jeshi lake na timu yake walikuwa wamewafuatilia. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wamefanya nini? Wamewafuatilia.
Walikuwa wamewafuatilia. Sasa mbele bahari ya Shamu, nyuma Farao na timu yake. Waisraeli wako hapo, watafanya namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati tunakuwa hivyo, mbele na nyuma changamoto, shida. Unapata uko katikati ya mashida. Unajipata uko katikati ya nini? Ya mashida. Tumsifu Yesu Kristo. Unajipata uko katikati ya mashida. Niende wapi? Nifanye nini? Kazini kubaya, nyumbani kubaya, kwenye unaenda kwenye huduma ndio huyo, kwenye unaishi kwenye mtaa ndio huyo, umezingirwa na changamoto nyingi. Lakini Waisraeli hata kama walilalamika, walimlilia Musa, walipeleka malalamishi yao kwake Mwenyezi Mungu. Musa alifikisha kwake Mwenyezi Mungu, na Mungu akasema wasiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, unapojipata katikati ya mashida, katikati ya changamoto, mbele na nyuma, hujui uende wapi, hujui ufanye nini, umezingirwa na shida nyingi na changamoto nyingi, usikate tamaa na usiogope, mulilie Mwenyezi Mungu. Waisraeli walimlilia Musa, Musa akafikisha ripoti kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akawaambia wasiogope, maana hao Wamisri wanaoona hawatawaona tena. Hiyo shida ambayo unaiona utaiona tena. Mungu atatenda. Mungu atafanya nini? Atatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatenda. Kwa hivyo wana Padre Pio, tunapojipata kwenye hizi changamoto, uko katikati ya mashida mbele na nyuma, usikate tamaa, wewe mtumainie Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa, wewe msadiki Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa, wewe weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa, wewe weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ako na mpango na wewe. Mungu kuna vile anaenda kufanya. Hiyo hali haitakumaliza. Kwa hivyo Mungu, ukiendelea kusoma neno la Mwenyezi Mungu linasema kwamba basi malaika wa Mungu aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao, na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu Aina yote wa Misri wanaotufuatilia, Mungu na ukawatie giza, wasije wakatuona, hata wasije wakaona wanaenda wapi. Mungu na akawatie nini? Giza. Lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwetu mimi na wewe wana Padre Pio, tukaangaziwe na Mwenyezi Mungu. Tukaangaziwe na Mwenyezi Mungu. Tukaangaziwe na Mwenyezi Mungu. Wakapokea giza na sisi mwanga wa Mungu. Kama mwanga wa Mungu kwa upande wetu, tutafika. Kama Mungu anatuangazia, jamani wana Padre Pio, kule ambako tunaenda, tunaenda kufika, hatutakwama. Tunaenda kufika na hatutakwama hata kidogo. Hatutakwama hata kidogo, kwa sababu tunaangaziwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi la Farao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana usiku kucha. Naomba Mungu tusije tukakaribiana na maadui zetu. Mungu ukaeke ukuta mkubwa, ukaeke kitu kikubwa katikati yetu na hawa maadui wanaotufuatilia, tusije tukakaribiana hata kidogo, kwa maana hawana nia njema juu ya maisha yetu. Hawana nia njema juu yangu, juu yako, juu yetu sisi. Wamisri wanaotufuatilia hawana nia njema, tusije tukakaribiana nao. Wakae huko, sisi tukae huko, tusije na maisha inaendelea. Yasije kutaka kutukaribia, hapana, tunakataa katika jina takatifu lake Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Wewe unanyosha tu mkono hivi na Mungu anaisukuma. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili na katikati kukatokeza nchi kavu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba the grace to divide, neema ya kuweza kugawa. Yaani wakati shida iko mbele yako, yaani Mungu akujalie neema ya kuikatakata, yaani uigawe ikapunguke. Kwa hivyo Mungu alimwekea Mose neema ya kugawa, the grace to divide. Jua mara nyingi wakati mwingine tunapopata shida, chochote ambacho unafanya kinaendelea kuongeza shida badala ya kuipunguza hiyo shida, au badala ya kutengeneza njia ili uweze kutoka katika hiyo shida. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, ninawaombeni nyinyi katika mikono zenu na katika hatua zote ambazo mnachukua katika maisha, hiyo neema ya kuweza kugawa na kupunguza mashida, yani you divide, unakatakata na kwa kidogo naisha. Kwa hivyo Musa alifanya hivyo, katokeza njia katikati ya bahari. Naomba Mungu Kile ambacho tunafikiria ni shida, kile ambacho tunafikiria ni changamoto, Mungu akatengeneze njia hapo. Tunatengenezewa njia kwenye bahari. Sisi ni taifa teule. Kile ambacho walifikiria kitakuua, kile ambacho walifikiria kitakuzima na kukumaliza, hapo ndio Mungu anakutengenezea njia wewe uweze kupita na kusonga mbele. Amina, uweze kupita na kuenda mbele. Hautafungiwa chini na bahari. Mungu, hiyo shida, hiyo changamoto haitakuweka chini, haitakumaliza. Mwana Padre Pio, unapoona uko na changamoto, usianze kusema oh, mimi Father, hii changamoto imenimaliza kwenye ndoa yangu, kwenye biashara, mahali pangu pa kazi, kwa watoto wangu, sijui nini nini, mambo imefanyika. Yaani kwenye hiyo shida ndio Mungu anafungua njia. Amina. Hata unaweza ona mambo yameharibika, kumbe Mungu alikuwa anaharibu mambo, ilikuwa inaharibika hivyo, anakubalia mambo yaharibike hivyo ili akutengenezee jambo mpya, ili aweze kukusimika vizuri. Ili aweze kukusimika vizuri, ili uweze kuwa na msingi ambao unaeleweka. Ili uweze kuwa na msingi ambao unafanya nini? Unaeleweka. Kwa hivyo Mungu aliwatengenezea Waisraeli njia katikati ya nini? Ya bahari. Mungu aliwatengenezea njia katikati ya nini? Ya bahari. Wakapita. Wakapita wakaenda, hamna shida. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio, usikate tamaa. Njia inakutengeneza, unatengenezewa njia. Tena tu kupitia kwa hiyo shida ndio unaenda kuinuliwa. Kupitia kwa hiyo changamoto ndio maisha yako inaenda kubadilika na utapata msimamo mzuri. Kupitia hata kwa hiyo matusi watu wanakutukana, kupitia kwa hiyo changamoto umepata, kupitia kwa hiyo mateso na kudhulumiwa ambayo unafanyiwa, kupitia kwa hiyo shida ambayo iko mbele yako, wewe muamini Mungu. Mungu anaenda kutengenezea njia hapo na unaweza kufanya nini? Kupita, na unapita salama bila shida yote. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua Mungu alitengeneza njia ili Waisraeli wapite. Hakuwa anatengenezea Wamisri. Kuna opportunities ambazo Mungu analeta ni zako na sio za maadui wako. Wakijaribu kupita hapo, kitaharibikia kwao. Mungu haezi kukutengenezea mahali pa wewe kupitia, alafu maadui zako wajidai hata sisi tunafuata hapo. Hawajui programu ya Mungu na maisha yako ni gani. Kwa maana unapata mahali Mungu anakupitisha mahali fulani na mtu mwingine akijaribu hapa mahali anakwama kwa sababu nia yake sio njema.
Na pia yeye hana mahusiano ya karibu na Mungu jinsi wewe ulivyo nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu haezi kubali kwamba ametengenezea wewe mtoto wake njia, alafu watu wengine wanataka kupita ndani, wanataka kutumia hiyo njia. Mungu hawezi kubali hayo. Mungu hawezi kubali hayo. Na kweli hakukubali. Neno la Mungu linasema hivi: karibu na mapambazuko, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaotufuatilia, wanaotupeleleza, wanaotuchunguza, wale ambao wote wako na nia mbaya juu ya maisha yetu, tunaomba Mungu na akawatie hofu, akawatie uoga. Ujue mtu ambaye ametiwa hofu na uoga hawezi akafanya maamuzi ambayo iko msingi, hawezi akakufanya chochote, ata retreat, atarudi nyuma. Amen. Kwa sababu tunamtumainia na tunamsadiki Mwenyezi Mungu. Vile tunamtumainia na tunamsadiki Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anaenda kutenda. Mungu mwenyewe anaenda kutuongoza. Mungu mwenyewe anaenda kutulinda. Mungu mwenyewe anaenda kufungua njia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Baada ya kulitia hofu hilo jeshi, alifanya nini? Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mbinu zozote ambazo adui wako, adui zetu wanatumia za kutaka kutufuatilia, magurudumu ilikuwa inawasongesha mbele ili wafuate Waisraeli. Kwa hivyo mbinu zozote ambazo adui wanazitumia kutaka kutufuatilia sisi, kushika maisha yetu, kutuharibia maisha, kutukwamisha, kuturudisha kwenye bondage, kuturudisha kwenye vifungo, na Mungu akazikwamishe. Wanatumia connections zao, wanatumia pesa zao, wanatumia nguvu za giza, nguvu za uganga, za uchawi, vitu vibaya kukwamisha mambo yetu. Unashangaa mambo yako chochote ambacho anataka kutumia kutufuatilia sisi, na Mungu na akaikwamishe, haitatufikia. Watajaribu na hawataweza, watajaribu na hawatafaulu, watajaribu na hawatapata breakthrough, kwa sababu nia yao ni kutufuatilia, kutuharibia maisha. Nia yao ni kutufuatilia, kutuangamiza. Mungu hatakubali tuangamizwe. Mungu hatakubali tufanyiwe vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo, wana Padre Pio, msiogope. Mahali popote adui amesimama, mahali popote na mbinu yoyote adui anataka kutumia dhidi yako, tunaikwamisha katika jina takatifu la Kristo. Haitakufikia. Haitakufikia. Watapata shida sana. Wataface it tough. Watakukalia vikao, watakutana kikabila, watakutana kiinchi, watakutana sijui nini, wataongea lugha yao, watafanya nini, lakini mbinu zao zote ambazo wanaenda kutumia, Mungu anaenda kukuhamisha. Hawatakufikia hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatakufikia hata kidogo. Naomba Mungu, tuko na maadui wengi, tuko na watu wengi ambao wanatufuatilia katika maisha. Mungu kakwamishe mambo yao, kakwamishe mbinu zao, wasije wakatufikia, wasije wakatufikia na kutuletea madhara katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kutuletea madhara katika nini? Maisha yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapo sasa kumbuka, magurudumu ya magari inakwama na wako kwenye hiyo njia ya bahari, wako huko ndani, njia ambayo ilikuwa imetengenezewa taifa teule la Mwenyezi Mungu. Watu hawataingilia njia yetu. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Walipogundua kwamba hiki kukwama kwa magari sio kawaida, wakaanza Wamisri wakasema tukimbie Waisraeli kwa sababu Mungu anawapigania. Naomba Mungu, yani wanaotufuatilia wagundue kama wamechelewa ili waweze kuangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Wagundue wakiwa wamechelewa kwamba Mungu anatupigania ili waweze kufanya nini? Kuangamizwa. Na kweli waliangamizwa na hakuna hata mmoja aliyenusurika. Tumsifu Yesu Kristo. Na hapo ndipo Waisraeli waliimba wimbo wa shangwe wa furaha kwamba Mungu ametenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba Mungu kupitia kwa maombi ya leo, yeyote ambaye anatufuatilia, yeyote ambaye anataka kutukwamisha, yeyote ambaye anataka kufanya maisha yetu isisonge mbele, yeyote ambaye anafuata maisha ya watoto wetu, kazi yetu, maisha yetu ya kiroho, huduma zetu, Mungu mbinu zao zote kazikwamishe na zikwame na zikwame kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Mungu nakushukuru kwa siku ya leo kwamba umetufundisha na umetutia moyo, hata kama kuna watu na kuna maadui ambao wanatufuatilia, umetutia moyo kwamba unaenda kukwamisha magurudumu yao, mbinu zao zote ambazo wanatumia kutufuatilia sisi, unaenda kuzikwamisha na hawatatufikia. Na pia Mungu unaenda kugawa bahari, tunaenda kupita katikati nchi kavu, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Zile changamoto, zile mashida ambazo tulikuwa tunaangalia, tunaogopa, tunasikia hatutaweza, Mungu katufungulie njia kwenye hizo shida ambazo tunakutana nazo kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye watoto wetu, mahali petu pa kazi, kwenye changamoto katika huduma, katutengenezee njia hapo tuweze kupita, katutengenezee njia hapo tuweze kupita na kusonga mbele. Hiyo shida ambayo hata watu walifikiria hatutasonga mbele, tutaishia hapo. Mungu, tunataka waone tumesonga mbele, tunataka waone tumepiga hatua katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo isonge itende muujiza katika maisha yetu. Kuna shida mbele, wanatufuatilia nyuma. Mungu, tupiganie, tupe ushindi katika maisha yetu. Changamoto zote ambazo tunapitia tunaziweka katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tunajua wanakaa chini kutupangia mabaya. Tunajua hawajafurahia kwamba umetufungua na unatuweka huru. Tunajua hawajafurahia mambo ya miujiza mikubwa ambayo Mungu unatenda katika maisha yetu. Tupe ushindi na tutendee muujiza. Njia zifunguke na mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Roho ya Farao ya kutufuatilia na kutaka kuturudisha kwenye utumwa, kutaka kutuangamiza, tunaiharibu katika jina takatifu la Kristo. Watu wanataka kutuangamiza katika familia zetu, katika huduma ambazo tunatoa, katika biashara, katika mahali petu pa kazi. Wanataka wafurahie kwamba tuko chini. Wanataka wafurahie kwamba hatusongi mbele, na tuna cancel mambo yao yote.
Tunafuta ratiba zao zote. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi tunamtumainia na kumtegemea Mungu. Naomba tu Mungu atende na aendelee kutenda kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu, kutana na mahitaji ya wana Padre Pio, mahitaji katika familia zao. Wamezingirwa na mashida na changamoto nyingi, wape breakthrough katika huduma. Kuna watu wanaopiga vita, kuna watu wanajikusanya kikabila kuharibu huduma, kuharibu kazi ya Mungu. Mungu kasambaratisha hizo vitu zote katika miradi zetu, katika maendeleo yetu. Mungu tenda na utende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea tu kutuombea ushindi, endelea kutuombea tuweze kuvuka bahari. Njia Mungu atutengenezee njia katika hiyo bahari. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kupata ushindi. Na kweli Mungu kayakwamishe magari na magurudumu ya yeyote adui zetu, yeyote ambaye anafuatilia maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwakinga na mambo ya shetani. Mubarikiwe. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.